Mheshimiwa Juma Kombo Hamad atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mollel. Mheshimiwa Peter Msigwa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kunijalia nikiwa mbunge kwa muda wa miaka 5, lakini pia niwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Wingwi ambalo lipo mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kunichagua kuwa mbunge na kuniamini kwa miaka 5. Naamini tumeshirikiana vizuri na inshallah naamini kwamba watanipa tena mashirikiano ili tuendelee kushirikiana kwa miaka 5 inayokuja na tutaendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niwashukuru pia wajumbe wa kamati ya LAC, wajumbe wenzangu ambao tumeshirikiana takriban kwa miaka miwili na nusu katika kamati ya LAC, nikitokea kamati ya Katiba na Sheria, kama alivyosema Mheshimiwa Chiza pale kwamba wakati nahamishwa kwenye kamati ya Katiba na Sheria napelekwa kwenye kamati ya LAC, ilikuwa najiuliza huko naenda kufanya nini, lakini nimejifunza vitu vingi na nimesoma mengi na nimeelewa mengi, na leo tunaenda kukamilisha ripoti yetu hii ya mwisho ndani ya miaka hii 5 nikiwa nimetoka vizuri na nimejifunza vitu vingi. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu cha mwanzo ambacho napenda na mimi nikichangie kupitia taarifa hii ya kamati ni suala la kuwepo kwa tofauti kubwa baina ya fedha za ruzuku kutoka serikali kuu kwenda kwenye halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba suala hili linaleta tabu na ukakasi mkubwa sana. Na katika hili naomba nitoe mfano. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye ukurasa wa kitabu cha CAG kwenye ukurasa wa 525 utaona namna gani baadhi ya halmashauri ambazo zilipelekewa fedha pungufu za maendeleo. Lakini pia ukipitia kitabu cha LAC, hii ripoti ya LAC, utaona ukienda kwenye ukurasa wa 19 kwenye kiambatanisho A, utaona jinsi gani halmashauri ambazo zilipewa fedha za ziada. Na hili naomba nitolee mfano ili tuweke kumbukumbu vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye huo ukurasa wa 19 kwenye kitabu cha ripoti hii ya kamati ya LAC, utaona kwa mfano halmashauri ya Musoma iliomba fedha za maendeleo bilioni 1.4, lakini ilipewa fedha kiasi cha bilioni 3.9, ziada ya shilingi bilioni 2.4. Ni zaidi ya asilimia 163. Halmashauri nyingine ambayo naomba niitaje ni halmashauri ya Lushoto ambayo iliomba kiasi cha shilingi bilioni 101.8 ikapewa shilingi bilioni 300 bilioni, samahani Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 1.8 iliomba hiyo na ikapewa bilioni 3.1, zaidi ya shilingi bilioni 1.36. Na zipo halmashauri nyingine, halmashauri ya kwa mfano Longido iliomba jumla ya shilingi bilioni 3.4 ikapewa bilioni 4.5, ziada ya shilingi bilioni 1.06. Ukichukua halmashauri ambazo zilipata fedha pungufu, kwa mfano halmashauri ya Babati iliomba shilingi bilioni 251 ikapewa shilingi bilioni 103, pungufu ya shilingi bilioni 148. Halmashauri nyingine ni halmashauri ya Kiteto iliomba shilingi bilioni 637 ilipewa shilingi bilioni 389, pungufu ya shilingi bilioni 247. Ni halmashauri nyingi, zipo halmashauri ambazo zilipewa ziada zaidi ya halmashauri 26, lakini zipo halmashauri ambazo zilipewa pungufu zaidi ya halmashauri 15. Kwa hiyo naona jinsi gani wizara, na hapa nasikitika tunachangia hotuba hii, Wizara ya Fedha hakuna waziri wala hakuna naibu waziri. Na hili ni jukumu la Wizara ya Fedha ambao ndio ambao linapeleka fedha kwenye halmashauri. TAMISEMI ni wasimamizi. Sasa katika hili Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo ambalo linaleta ukakasi mkubwa Na linaleta maanake sisi ambao tulikuwa kwenye kamati ndio tumeona masuala ambayo tunauliza, tunajibiwa, masikitiko ya baadhi ya watendaji, wakurugenzi wa halmashauri wanavyosikitika na kulalamika kwamba jinsi fedha ambavyo haziendi, wakati kuna halmashauri nyingine zinapewa ziada kwa kiwango hicho. Kwa hiyo kama kuna halmashauri inapewa ziada ya asilimia 163, wakati huu kuna halmashauri nyingine inapewa fedha za maendeleo kwa asilimia 30. Huu tunaweza tukasema si sahihi, na hili jambo kimsingi haliwezi kuleta afya wala halileti afya katika maendeleo ya Tanzania, kwa sababu Watanzania wote ni wamoja na nchi hii ni moja, na kama ni kodi tunalipa wote, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo kama ni ako kasungura kadogo ambapo yupo, basi ni vizuri kwamba akagawika, yani tumgawe sawa sawa, kila halmashauri ipate kile ambacho kwamba kinastahiki, badala ya kuona kwamba halmashauri fulani ni bora kuliko halmashauri nyingine. Hii haitoweza kuleta afya kwa maendeleo ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo naomba nilizungumze ni suala la madeni kwa watumishi. Ukienda kwenye kitabu cha CAG, ripoti hii ya LAC, ripoti kuu, utakuta kwamba ukurasa wa 59 kumezungumzwa kwamba kuna watumishi wengi kwenye halmashauri zetu ambao wanadai na wanadai fedha nyingi zikiwemo za mishahara, kwa maana ya malimbikizo ya mishahara, kwa maana ya fedha za likizo, kwa maana ya posho ambazo wanazo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano watumishi hawakupata promotion hasa katika nyongeza ya mshahara. Kwa hiyo wamesafa sana, na ni kipindi ambacho tunaweza tukasema watumishi walikuwa kwenye maumivu makubwa. Sasa inapofika pahala kwamba ripoti ya CAG inakuja kuonyesha hata zile stahiki zao za msingi kama likizo, kama mishahara, kama masuala ya posho, pia wamelimbikiziwa madeni, hawalipwi. Haya ni maumivu kwa watumishi na ni maumivu makubwa ambayo kimsingi hayaimarishi utendaji wetu bali yanadhoofisha. Kwa hiyo ni vyema kabisa serikali wakaliangalia hili kwa jicho la huruma, wakaliangalia kwa jicho la mbali kuona kwamba watumishi hawa ni watumishi wa umma na ni sehemu ya ujenzi wa maendeleo ya nchi yetu, na wanapaswa kuangaliwa vizuri na kuenziwa kwa sababu hawa ndio wanaoendesha taifa. Lakini pia hawa tukumbuke kwamba ndio wakusanyaji wa kodi kupitia mishahara yao. Sasa unapofika pahala unawaumiza katika misingi kama hiyo ya malimbikizo yao kama haya ya likizo na mambo mengine, ni kuwaumiza watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo napenda kulizungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, katika halmashauri zetu kumekuwa na upungufu mkubwa sana wa watumishi, na upungufu huo wa watumishi tumekumbana nao katika halmashauri zote ambazo tumezikagua. Si chini ya asilimia 30 ya watumishi kila halmashauri unakuta swala hilo lipo. Tena unakwenda unakuta watumishi ambao ni muhimu katika uendeshaji na usimamizi wa fedha kwenye halmashauri. Kwa mfano, ukifika kwenye mfumo wa TEHAMA, ukifika kwenye kitabu cha CAG ukurasa wa 39 ameeleza kwa upana na urefu sana swala hili. Ukisoma kitabu cha CAG kikubwa kile cha ripoti ya jumla, ameeleza kwa upana jinsi gani kwenye halmashauri suala la TEHAMA ni changamoto, na wakati mwingine linasababisha hata upotevu wa mapato, kwa sababu hata suala la mifumo ya ukusanyaji wa mapato pia yanahitaji wataalamu hawa wa TEHAMA. Lakini unakwenda halmashauri inahitaji pengine wataalamu wa TEHAMA labda watano, lakini kuna mmoja, na huyo mmoja hana vifaa vya kutendea kazi. Sasa utashangaa huyu anafanya kazi kiutamaduni tu kwamba yupo, ukifika yupo basi, lakini vifaa vya kutendea kazi hana, hana gari, hana laptop, hana mashine yoyote, hata hiyo ofisi yake pengine kapangishwa kwenye chumba cha afisa elimu ndio ofisi yake. Kwa hiyo unakuta katika mfumo kama huu hatuwezi kupata ufanisi kwenye suala la ukusanyaji wa mapato kama hatujaboresha watumishi na hatujaajiri watumishi katika mifumo katika vitengo muhimu kama hivyo. Lakini sio kitengo tu cha TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jambo ambalo limeathiri sana au linaathiri sana mfumo wa ukusanyaji wa mapato na mfumo wa matumizi. Maanake kuna mfumo wa ukusanyaji halafu tunaenda kutumia hiyo fedha baada ya kuikusanya. Ni kitengo cha ukaguzi wa ndani. Halmashauri, na ili TAMISEMI walichukua vizuri, tumejaribu kuwashauri kwenye kamati na hapa kupitia bunge leo tunawashauri.
Kwamba kama kuna sehemu muhimu ambayo inaweza ikawasaidia hata ofisi ya CAG wakati wa ukaguzi ni halmashauri kuwa na watendaji katika kitengo hichi cha wakaguzi wa ndani. Kitengo cha wakaguzi wa ndani katika halmashauri wanatakiwa wawe 4 au 5, lakini takriban halmashauri zote tulizozikagua kuna mtu mmoja. Bahati mbaya sana zaidi ni kwamba huyo mtu mmoja hana vifaa vya kutendea kazi, anategemea msaada wa mkurugenzi. Sasa msaada wa mkurugenzi, mtu ambaye anatakiwa afanye kazi zake akiwa huru za ukaguzi, anategemea msaada wa mkurugenzi. Unachotegemea ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Unachotegemea, kinachozalishwa hapa ni kwamba hakuna ufanisi wa ukaguzi, kwa sababu mwisho wa siku huyu mkaguzi wa ndani akimkwaza mkurugenzi ambaye ndiye afisa masuul, hapo ufanisi utakosekana, kutakuwa hakuna, hiyo biashara itakuwa haiwezi kwenda, kwa sababu huyu mtu mkaguzi wa ndani kama anamtegemea anamtegemea mkurugenzi ampe mafuta, anategemea pengine kamera au nani ya ofisi, anategemea gari ya ofisi, anategemea pengine ofisi yenyewe naye kapangishwa chumba cha afisa maendeleo, kidogo hapa ufanisi hauwezi kupatikana, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo tuliombe serikali ili suala liangalie kwa jicho la huruma. Vijana wa Tanzania waliosoma wapo wengi. Ajira leo ukitangaza interview ya ajira hapa tunaona kama umetangaza ajira 15 wanakuja watu 5,000. Kwa hiyo vijana wa kuajiriwa wapo. Kwa serikali kidogo ifungue mikono katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la mwisho ambalo napenda kulisema ni kusema kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wetu wa serikali, mfumo wa vyombo hivi pengine kama ofisi ya CAG, hata hii kamati yetu ya LAC, tunakuta kwamba kuna mapungufu mengi na kuna udhaifu mkubwa ambao mimi binafsi na kamati hii tumeubaini. Kwa mfano, tunakuta kamati inakwenda kukagua sehemu na kuna mapungufu mengi ya wazi, lakini kamati haina uwezo wa kufanya lolote zaidi ya ushauri na kutoa maagizo. Maagizo ambayo sasa kwa sababu ufuatiliaji wake unaweza kuchukua pengine kamati imetoa maagizo leo 2020 kwenye halmashauri fulani, lakini kama halmashauri hiyo ambayo imepewa maagizo leo inaweza kuchukua miaka 10 haijaja tena kwenye nini, kwenye kamati. Kwa hiyo unakuta maagizo haya kama vile yananing'inia, halmashauri iko imekaa imejisahau, hawatekelezi maagizo mpaka waje washtukizwe sasa kwamba mwezi unaokuja mtakuja tena kwenye kamati baada ya miaka 10 ndio vitabu vinafunguliwa, watu wanaenda kutekeleza maagizo. Sasa ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya bunge, majukumu ya kamati kupitia maagizo haya kidogo hapo unakuwa na walaki, na ndio maana wajumbe wenzangu wengi wameshauri kwamba sasa kuna haja, wamesema kuundwa chombo. Mimi naafiki kwamba labda kuundwe kamati nyingine ambayo ya kufuatilia maagizo, lakini mimi nishauri kitu chengine, serikali wakiangalie kwamba maagizo haya yawe yanafuatiliwa na secretariat ya bunge, kwa maana ya secretariat ya kamati. Kwa maana sasa kamati iwe inaandaa document maalum ambayo itaonyesha kwamba haya ndio maagizo ya kamati. Secretariat ya bunge ikae ifuatilie kila baada ya bunge likirudi sasa, iwe angalau siku 2 au 3 sasa kamati ya LAC kama vile kamati ya PSC ni sambamba, ziwe zinapata muda wa kuwafuatilia utekelezaji wa maagizo badala ya kusubiri kwamba pengine baada ya miaka 5, 6 au 10 ndio kamati inakuja tena, ndio halmashauri inakuja tena kwenye kamati, alafu maagizo hapo yanakuja mezani. Hili haliwezi kuleta ufanisi, bali kuwe na utaratibu maalum ambao maagizo haya yanafuatiliwa kwa kina, kwa sababu maagizo haya wakati mwingine yanakuwa na athari kubwa kwenye uchumi wa nchi na wakati mwingine yanakuwa na watu wanapaswa kuchukuliwa hatua, lakini mtu huyo yupo, maagizo yale hayafuatiliwi, miaka 10 yupo kazini, kumbe huko ameshafanyaje? Ameshachukua fedha za umma, siku nyingine ameshachukua, ameshastaafu, ameshakufa, hakuna chochote ambacho kama kinafanyaje kinaenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hili naomba serikali waangaliangalia kwa kina na kulifanyia kazi, na hii inaweza kabisa ikasaidia sasa kamati ya LAC at least kidogo ikaonekana kwamba iko active na inafuatilia baada ya kutoa maagizo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na nikupongeze kwa yote ambayo yamepita, lakini pia tukielekea kumaliza bunge, basi kwa yale ambayo tulikwaruzana hapa na pale, tusameheane na tuweane radhi kwa safari ambayo tunaenda huko mbeleni. Tuombeane dua inshallah 2020 mwezi wa 11 tukutane tena hapa. Nakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hotuba ya kamati. Asante.
Asante sana.